Lakini kabla ya kuzungumza hayo yote nilitaka nikurudishe nyuma kidogo, mtangazaji, hasa haya mambo yanayozungumzwa. Na bahati nzuri ninyi watangazaji mmemwona ndugu yenu huyo Polepole huyo akiendelea kubwabwaja. Lakini kabla ya kusema zaidi kuhusu yeye, nilitaka nigusie kitu kimoja ambacho waandishi mnatakiwa mkifahamu. Sisi Tanzania tulipatwa na msiba. Tulipopatwa na msiba, aliyekuwa mkuu wetu wa majeshi kipindi kile, kama unamkumbuka, alitokeza Mabeyo, CDF Mabeyo alitokeza akazungumza vitu vya msingi sana, na ndiyo Mabeyo alizima ndoto za hawa wanaharakati unaoona wakina Polepole. Yaani Mabeyo alizungumza kama mkuu wa majeshi kwa sababu imetokea dharura ambayo Tanzania haijawahi kuiobserve. Rais amefariki tena akiwa wakati yuko kwenye movu ya kipindi cha urais, na hajakikamilisha, ndio amekianza tu. Sasa maajabu hayajawahi kutokea Tanzania. Akatokeza mkuu wa majeshi akasema katiba lazima ifuatwe. Na Mabeyo CDF akazungumza Tanzania lazima tuwe na utaratibu wa kufuata katiba. Katiba ya nchi imesema ibara ya 37(5) ile imezungumza kama ikitokea chochote kuhusu rais wa nchi, labda ameshindwa kufanya kazi au amepatwa ugonjwa au amefariki, au vyovyote vile, makamu wa rais ndio anakuwa rais wa nchi. Kwa hiyo CDF nampongeza kwa sababu alizima ndoto za hawa wahuni unawaona. Yaani ilitokea grupu la wahuni, ninyi waandishi mnakumbuka, mli experience grupu la wahuni wakitaka kuwataki nchi yetu. Lakini bahati nzuri CDF akazungumza na katiba ikatamalaki, makamu wa rais akawa rais wa nchi. Na haya yote usifikiri wahuni walilala. Wahuni hawa hawa wakina Polepole, wahuni hawa hawa wakina Polepole wakawa wamepigwa na butwa baada ya CDF kusema. Walivyopigwa na butwa na wahuni wenzake ambao hatuwataji, japo wenyewe kidogo wamerudi nyuma baada ya kuona kweli dude ndio linaenda hilo, gurudumu ndio linapelekwa hilo. Polepole yeye akati tamaa. Kwa hiyo Polepole akawa anapendwa na hao viongozi, sijui kwa nini, kwa sababu wengine tulizungumza kuanzia mwanzo, huyu jamaa ni kirusi ndani ya CCM. Kwanza hajawahi kuwa mwanachama wa CCM, alafu anazidi kuwa kirusi. Hata kipindi kile alikuwa anaabudu serikali tatu, wakati Chama cha Mapinduzi chenyewe kina kiuhalisia chenyewe kiko katika serikali mbili. Sasa huyu mtu ambaye unamuona mrengo wake ni Chadema Chadema, tulimzungumza muda mrefu, lakini bado akateuliwa kuwa balozi Havana. Lakini kule Havana amekusanya kusanya na akiwa mwenezi wa CCM, mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hajawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, akazikusanya kusanya na juzi umeona, kama mlimuona Polepole amekasirika sana baada ya mkuu wa mkoa RC kuzungumza kwamba kodi ya Polepole iko Kisarawe.
Kodi ya Polepole.
Kodi ya Polepole, kodi ya wizi wake, ubadhirifu wake huko Kisarawe. Kisarawe ndio kwa Magoti. Sasa hayo ya Magoti ambaye ni mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe, hatutaki kuyazungumza sasa hivi, tunaomba tuiache hiyo kodi kwa sababu ni makodi ya wizi. Tukiyazungumza tutamvuruga yule bwana. Mchakato wa Polepole anauzungumza pamoja, anazidi kufrustrate, lakini nao ni mzuri kwa sababu unatusaidia, unasaidia watu wanachukua fomu, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kodi ya Kisarawe naomba niiache. Lakini kodi ya ujue Polepole ndugu yangu ana frustration kama hujamuelewa. Moja, Polepole ujue mtu ukimwona hana mke, ana mtoto, ana mke, ana mtoto, ujue ana frustration umri ule. Alikuwepo katibu mkuu wa chama fulani kile cha Wahaini, Chadema kile, sawa? Alikuwa naye hajawahi kuoa. Wakampiga piga madongo, akakimbia kuoa kwa wale jamaa wanaohonga hawa wanaharakati CAS, Konrad Adenauer Stiftung. Akaenda kumuoa binti mtumishi wa Konrad Adenauer Stiftung pale. Kwa hiyo Polepole huyu unayemuona huyu hana mke, hana watoto. Yaani ana frustration. Hatuwezi kutaja kitu kilichomtokea kwa binti fulani wa CCM alizaa naye.
Mtoto bahati mbaya siwezi nikalizungumza hilo kwa leo kwa sababu nayo nitamuumiza zaidi. Hayo makodi mengine naomba tuyaache, si tuzungumzie hiki ambacho anakizungumza sasa hivi. Makodi ya wizi, kodi ya yule binti, kilichowatokea, sitaki kuzungumza. Nazungumza kuhusu yeye sasa hivi na frustration zake hizi. Na ndio maana Polepole anatamani sana viongozi wakubwa mjibu. Yaani anatamani sana viongozi wakubwa mjibu. Hawezi ukamjibu kwa sababu anachokiongea moja ni pumba, lakini pili ni msaada, kwa sababu wakati mwingine haya makelele anayopiga na anaona viongozi hawamjibu, ndio maana ana panic. Sasa anapopanic acha aendelee kupanic hivyo. Lakini naomba ndugu yangu nikwambie kitu chochote ambacho unatakiwa uelewe. Hawa kina Polepole waliamini rais wa nchi ni mwanamke, kwa hiyo hataweza chochote. Lakini nikwambie, rais wa nchi, dunia yote hii unaiona, rais wa nchi anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuwa mtoto, lakini serikali ni ya kiume.
Serikali ni ya
Ni ya kiume. Yaani rais wa nchi ukimuona ni mwanamke anaongoza kiume. Na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan hajawahi kurudi nyuma, pamoja na porojo zote wanazopiga uongo uongo ataweza, lakini miradi yote ameimaliza kiume, yote miradi yote mikubwa. Na taifa letu hili sisi tunasema rais wa kwanza, rais wa kwanza ni Dr. Samia. Sasa leo huwezi wewe Polepole ukaja na uongo wako ukanidanganya mimi, wakati naona hiyo miradi ya SGR, wakati naona Kigogo Busisi, wakati naona miradi mikubwa yote imeisha. Yaani unanidanganya vipi? Lakini kama mna kumbukumbu nzuri ninyi waandishi, Polepole wakati anaanza hizi harakati zake kama siku tatu akajaribu kuchomekea kitu fulani hivi ambacho ndo nakwambia serikali yoyote ni ya kiume, pamoja anaongoza mwanamke, pamoja anaongoza mtoto. Alikuja na porojo, dada yake katekwa, mnakumbuka? Kwa nini ile jambo lilipotea mara moja? Alikosea akazungumza dada yake katekwa, kumbe dada yake yuko kwa nje, yuko kwenye ndoa nyingine huko. Kwa hiyo akaja kushtuka, anakuja kushtuka, watu wanamwambia dada yake yeye sijui alimwambia, ndiye akajitoa haraka haraka. Lakini mpaka leo hamjawahi kumuuliza Polepole, ulituambia dada yako katekwa, watu wameruka ukuta, dada yako yuko wapi? Sasa porojo hizo hizo Polepole anataka kulisabotage taifa letu, anafikiri atafanikiwa, lakini mimi nimwambie serikali yoyote inaongozwa na jinsia yoyote inaongozwa kiume. Na ndio maana hata wakati wanapiga porojo za huyo ni amirati, si amiri jeshi mkuu, sijui amirati, nikwambie dola yoyote ni ya kiume. Na ndio maana CDF Mabeyo alisema huyu ni amiri jeshi mkuu, kwa sababu huyu ni mwanamke lakini serikali inaongozwa kiume. Huyu ni mwanamke lakini dola anaiongoza ni dola ya kiume, staili za kiume. Sawa? Na ndio maana ni amiri jeshi mkuu. Na ndio maana hao wote wakina Polepole pamoja na mambo yao yote wakijaribu kumtafuta mama imeshindikana, lakini waelewe kwamba huyu mtu ile ni jinsia yake tu, lakini serikali anaiongoza kiume. Na ndio maana unamuona hata anapoenda kwenye misiba ya kitaifa, anaondoka kwenda kwenye misiba ya kitaifa, anabadilika kuwa kwenye serikali ya dola, dola inaongozwa kiume. Na ndio maana unaona mambo yote anayofanya Dr. Samia kwenye serikali, kwenye dola ni ya kiume. Hata alipoenda kuchukua fomu, ameenda kuchukua fomu za dola, za kuongoza dola juzi, kama serikali anaenda kuiongoza serikali ya kiume. Kwa hiyo yote akina Polepole ya wahaini wamejaribu kupiga kelele, lakini waelewe kwamba huyu mtu aliwapa 4R kama yeye nafsi yake kwa upendo wa mwanamke, yeye aliwapa 4R. Sasa hawakutaka kuzitumia zile 4R, akawaonyesha tu vyombo vya dola muendelee na serikali. Serikali kwa sababu inaongozwa kiume wakamhifadhi, na serikali ndio inaondoka hivyo, hamna mjadala. Huyu aliwapa wema, akataka. Unajua rais ana uwezo wa kuambia vyombo vyake. Ndio maana hizi porojo unasikia sijui kuna mahakama anaingilia, hakuna kitu kama hicho. Serikali ni moja tu, ina mihimili mitatu. Serikali ya Tanzania inaongozwa na mtu huyu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa nchi, amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi, yani mkuu wa vyombo vyote hivi unaviona ni yeye. Na ndio maana leo unaniambia Asiingilie sijui wapi wapi, wakati yeye ndiye anamteua jaji. Majaji hao wote anawateua yeye mwenyewe. Yeye ndiye anapandisha majaji. Yeye ndiye anapandisha jaji mkuu. Hivi vyombo vyote ni vyake yeye. Yaani ni utaratibu wa kawaida kuwa na mihimili mitatu kusaidia kuliongoza ili gurudumu la serikali. Duniani kote hii mifumo ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo ukienda bunge kule, hata katibu wa bunge anamchagua yeye, anamteua yeye. Ukienda waziri mkuu analiongoza yeye bunge, anamteua yeye.
Polepole anakuambia labda katiba ibadilishwe, sababu kuna namna ambavyo kama hivyo vyombo vinakuwa havifanyi kazi kwa kujiamini zaidi, yani kwa uhuru, kwa sababu wanaamini ya kwamba kuna muda sehemu ambao wanatakiwa kufanya vitu hivi watahofia kuvifanya kwa sababu ya kuinguliwa kwenye nafasi zao.
Na nikwambie duniani kote hakuna serikali ya hivyo. Maana yake ukitaka kuiga ujanja ujanja, ndio hapa mnasikia serikali haikaliki. Yaani ujanja ujanja wa Kenya, katiba mpya ya Kenya ya ujanja ujanja, eti wananchi wanabomoa maduka ili tu uwasambaratishe wasibomoe maduka, lazima uombe kibali cha bunge mpaka bunge likae. Chukulia sasa kipindi hiki ndio watu wanabomoa maduka, bunge alipo. Kwa mfano Tanzania.